Maswali yanazidi kuwa mengi kwa mashabiki wa Tiffah, Nillan pamoja na Zari the Boss Lady mwenyewe, ikiwa aliahidi kwamba soon tu hawa jamaa watatua Tanzania, lakini nikujuze tu kwamba mpaka sasa hivi ninavyozungumza mimi na wewe, na ikiwa leo tutazungumza mengi tu yale ambayo yanaendelea Uganda, tayari hawa beautiful babies wawili wamekwisha kutua pale Uganda bwana, au vipi? Hivi ndivyo mambo yanazidi kuwa moto. Lakini pia moja kati ya ahadi nzuri ambayo alifanya Zari the Boss Lady, alitujuza kwamba yeye bwana ana mpango wa kuhakikisha Christmas anasherehekea Uganda. Ila Tiffah pamoja na Nillan tayari tumeona wamekwisha kutua kipande cha Uganda hapo. Ndugu zangu UG, tuambieni mambo yanaenda jendaje hapo. Tuweze kupata salamu zenu kile ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi. Lakini ni kutoa tu wasiwasi mtazamaji kwamba Christmas bado siku zipo na kile ambacho tuliahidiwa kinakuja, na nitakujuza hapa hapa undani zaidi kama watakuwepo Dar es Salaam Tanzania au mambo yameghairishwa. Unajua pia hizi mahusiano za mbalimbali, mambo ya uzazi wenza na nini, mkizinguana kidogo tu na mzazi mwenzako anaahirisha kile ambacho mlipanga. Da, noma sana, noma sana. Yako mengi ya kujifunza kwenye mahusiano ya watu ambao unayatazama mtazamaji. Bana, natufanya tuna enjoy pia. Ikiwa hii hapa ni moja kati ya beautiful day, beautiful Sunday, unaweza kunitumia pia ujumbe wako na kuniambia pia kazi na enjoy kuitazama Hot Chamber kutokea viunga fulani hapa. Kama ni Zanzibar pia niko na ndugu zangu kibao ambao mna enjoy kuitazama Hot Chamber, unaweza pia kunitumia ujumbe wako kupitia press ya maoni hapo down imeandikwa comment, una click, unabonyeza Kiswahili kizuri unaminya, alafu unanitumia chochote ambacho uko nacho sasa hivi. Nilikuahidini ndugu zangu, pia kama time yangu itaniruhusu, mimi nitajitahidi pia kupita na jumbe zenu, kutoa shout out pia kibao kwenu ninyi nyote ambao mmekuwa mkitizama na kuitazama Hot Chamber since mwaka huu umeanza, na sasa hivi tunazungumza pia ni Disemba, tunakwenda kumaliza mwaka na kuingia pia mwaka 2023. Naamini pia hapa katikati zimetokea mambo mingi sana. Bana, watu wamepitia machanga na moto ya kutosha, lakini bado tumekuwa tuko pamoja. Bana, kilichotokea kwa siku ya jana ni furaha pia kwa ndugu zetu Uganda, lakini pia kwa Tanzania, kwa sababu unajua pia hivi Uganda na Tanzania hapa ni mafuta kijiko tu bana. Kwa hiyo ni watoe wasiwasi. Yaani hapo ni mafuta kijiko. Kama tuliweza kutoka South Africa mpaka Kenya, tukafanya show, tukarudi tena kumalizia birthday yetu, tunashindwa nini sasa kutoka Uganda kuja Bongo kusherehekea Christmas? Swali ambalo watu wengi wamekuwa na hoji ni kuhusiana pia na unafahamu dini ya ndugu yetu Diamond Platnumz kidogo ni upande wa pili huku. Mambo ya kusherehekea Idi na nini. Sasa watu wamekuwa na hoji hii Christmas ya watoto si watakaa kinyonge sana Tanzania. Bana, sijui mimi nisemaje. Moja kati ya sifa kubwa ambazo Zari amekuwa nayo ni kuhakikisha Christmas anaitendea vyema akiwaga pande za South Africa. Kuna jamaa ameniuliza pia kwamba Zari huwa anasherehekea vizuri sana Christmas. Zari ni dini gani? Do mwanetu, sawa, mimi nitakujibu hilo kulingana na time yetu itakavyokuwa inaruhusu. Swali ambalo watu wengi pia wamekuwa na hoji kwa siku ya jana ni watu wengi nafikiri tulitegemea kumuona Tiffah pamoja na Nillan wakiwa Bongo hapa Dar es Salaam kwa ajili ya ku celebrate Christmas, lakini kinachoshangaza watu wengi ni kwa nini wanaonekana Uganda. Sasa Uganda ni kwa bibi yao kama mnavyojua kwa upande wa ukeni, na Tanzania ni kwa bibi yao pia na babu yao kwa upande wa kuumeni, au vipi, kwa kina Nyange huku. Nafikiri mzee Nyange angekuwa anasherehekea sana ya matunda sasa hivi, kwa sababu mzee Abduli bwana, si tulimpa cheo alafu cheo kama akukitendea haki hivi. Bana, lakini hayakuwa makosa yake, kwa sababu baadaye tulikuja kugundua unyange na nini hapo katikati bana, ziko mambo zinakata vibe kinoma. Unajua kuna kitu kizuri kama kuokota mchungwa chini ya mwembe, japo inaleta wasiwasi kuutafuna. Inakuwaje kwaje we mchunga chini ya mwembe, be mchunga tena bana. Nikutoa tu wasiwasi kwamba tumejuzwa kwamba hawa jamaa wamepitia Uganda, lakini ni kwa sababu pia pale ni kwa mabibi na mababu, lakini baada ya hapo wata drop Tanzania kwa ajili ya kusherehekea Christmas hapa.
Ni watoe wasiwasi pia wale ambao mnaamini kwamba huenda wasifurahie zaidi, kwa sababu hapa Bongo tumetawaliwa kidogo na ndugu zetu upande wa pili, namaanisha dini ya Kiislamu au vipi bwana? Lakini pia ndugu zetu upande wa pili mwingine Ukristoni wametawala kwa upande wa Krismasi hapa, kwa upande wa Idi tumetawaliwa na ndugu zetu upande wa pili Uislamuni. Kwa hivyo ndivyo mambo yanavyokwenda bwana. So mimi nafikiri hakuna ambacho kitaharibika. Mimi ni mmoja kati ya watu ambao sinaga dini bana. Kija Idi twende, kija Islamic twende, kija Christmas twende, kija Ukristoni twende. Mimi naingia kanisa yote tu, yani naingia kanisa lolote, naingia msikiti wowote, sina baya. Mimi nafikiri baadaye tutazungumza zaidi, lakini nimekujuza kwamba ondoa wasiwasi. Na wewe pia uliotaka kutamani kujua dini ya